Kupambana na kukataliwa. Kupambana na kukataliwa, rejection. Tasoma Mathayo 1:18 mpaka 25. How to deal with the rejection. Kinachosumbua watu wengi sana ni kukataliwa. How to deal with the rejection. Ukiona kabisa ufanye vizuri, kuna mahali umekataliwa, aidha na Mungu na wanadamu, kila kona unakuwa umekataliwa. Tuomba tukae upande mmoja, tukae hapa katikati, kama tukiweza tukae hapa katikati. Hapa kuna nafasi pia, unaweza kuja kukaa hapa. Tukae. How to deal with the rejection. Ukiona kabisa ufanye vizuri kwenye maisha yako, kuna mahali umekataliwa. Sasa hichi ni kitu cha msingi sana. Watu wengi sana hawafanyi vizuri kwenye maisha yao kwa sababu walishakataliwa, walikuwa rejected. Na kuna maeneo tutaangalia ambayo utaona kabisa kwamba na hii inatokea tangia mtu anapokuwa kabla hajazaliwa. Kabla hajazaliwa yule mtu anakuwa amekataliwa, alafu akishakuja hapa duniani anateseka. Anateseka. Basi hapo hapo mlipo tumshukuru Mungu dakika moja, tuanze kipindi chetu. Msisimame, naweza mkakaa tu hapo hapo. Tumshukuru Mungu dakika moja. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante. Asante Mungu Baba kwa kutufikisha salama mahali hapa kwa ajili ya kujifunza. Roho Mtakatifu tunakukaribisha upate kuwa mwalimu wetu, ukatufundishe, ukafungua ufahamu wetu, fungua akili zetu, tukapate kuelewa kile kitakachofundishwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunasema asante katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Okay, tuendelee. Rejection. Rejection. Ukiona kabisa hufanyi vizuri ni kwa sababu ya kukataliwa. Kukataliwa. Sasa ukigundua kabisa kwamba ile spirit of rejection iko ndani yako. Nini? Si. Amen. Amen. Okay. Thank you sir. Amen. Amen. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana kutokugundua kwamba kuna hiyo roho ya kukataliwa ambayo imeanzia mtu kabla hajazaliwa, na anapokuja hapa duniani hiyo roho inamsumbua. Tutaangalia tangia mwanzo kwenye Biblia. Kwenye Biblia. Kwa sababu mama anapokuwa mjamzito na mama akashika mimba bila tarajio la yule mtoto kwamba anahitaji mtoto, kwa sababu baba yeye ametaka tendo la ndoa, akudhamiria kwamba anahitaji mtoto, yeye alitaka kujifurahisha yeye. Sasa akaja mtoto. Sasa yule mama alikuwa hajajipanga ule kuwa na ule mtoto. Kitendo cha yule mama kunungunika na kuanza kufikiria na kuwa na mtoto mwingine tena na maisha ni magumu, na nilikuwa sitaki mtoto, ili ni rejection. Yule mtoto tayari ameshakataliwa. Muda wote unakuta mama hayuko vizuri na ule mtoto, na unakuta sasa baba naye anaanza tabia za kutokuonesha upendo. Familia za Kiafrika hazinaga upendo, zina mazoea tu, hazina upendo. Ni mazoea, kwa sababu ni mke, watoto wanajua ni mke wangu, inabidi nikae naye hivyo hivyo. Sasa ukijaribu kuangalia kile kipindi chote ambacho mama ana struggle, yule mtoto mama mwili, mfumo mzima wa mwili unabadilika. Mama anakuwa tofauti, anamreject yule mtoto. Anamreject yule mtoto. Sasa unapokuja hapa duniani hauwezi kuwa salama. Huwezi kuwa salama. Huwezi kuwa salama. Ile mama kunungunika tu, huwezi kuwa salama. Sasa leo unaweza kuwa wewe hujui chanzo Cha wewe kuishi maisha unaoishi leo. Ukiangalia wazungu wanapotaka kupata mtoto, mzungu anajiandaa miezi 6 bila, kama alikuwa anakunywa pombe, anaacha pombe, anaacha kuvuta sigara ili ampe mke wake mimba, azae mtoto. Miezi 6. Na yule mtoto akitoka, na kwa mapenzi yale ya juu, mama atakapo, yani mama akisema chochote baba anafanya ili mama asikasirike, akamreject yule mtoto. Hiyo ndio siri kubwa sana ya wazungu. Lakini Waafrika, mzungu anapanga kuwa na mtoto. Mzungu asemi, mzungu mke wake ashike mimba bila kujua kwamba mama anataka mtoto. Na ndio sababu wanazaa mtoto mmoja au wawili basi. Waafrika wengi sana, kuna mimba zimetolewa, kuna vitu vimefanyika kama hivyo, watoto wamezaliwa kwa rejection. Sasa unapofikia kwenye hicho kiwango, inapotokea kwamba umezaliwa katika hali kama hiyo, hicho kitu ni kibaya. Sasa Yesu akaja, Yesu naye alivyokuja alikataliwa. Yaani Yesu alikuja kwa mfumo huu kwa sababu haiwezekani. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema Yesu ni mtoto wa nje, sio mtoto wa ndoa. Kwa sababu Maria ameshika mimba, mimba ilikuwa ya, kwani mimba ilikuwa ya Josefu? Haikuwa ya Josefu, lakini akaambiwa akae na mwanamke. Kaa naye. Ndio sababu hata siku Yesu anazaliwa, katika mila na desturi ya Kiisraeli, mwanamtoto anayezaliwa bila kuwa na baba, mpaka nyumba za wageni walimkataza kuingia kwenye nyumba za wageni. So unaona Biblia inakuambia kwamba guest house zote zilikuwa zimejaa, wakasema wakamkataza, akaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Kutokana na mfumo wa kupatikana kwa mtoto katika mila na desturi ya Kiisraeli, kwamba alikataliwa tangia mwanzo, tangia akiwa tumboni kwa mama yake alikataliwa, mpaka kijiji alichokuwa alikataliwa, kila mahali Yesu alikuwa anamkataa kutokana na chanzo. Na ndio sababu ukisoma kitabu cha hapo Mwanzo, Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka 25, utaona ujio wa Yesu, jinsi Yesu anavyokuja. Yeye amekuja kama neno, lakini Mungu alikuwa na kusudi, kwa sababu Mungu anaharibu kwanza, Mungu anatengeneza tatizo alafu analitatua. Ndio mfumo wa Mungu. Sasa kama Yesu alikuja kwa staili hiyo, alafu kitu kingine tena na Daudi naye akaja kwa mfumo huo. Hebu tusome Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Daudi naye akaja mfumo huu, ndio sababu unaona Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Tuko pamoja tu Mungu. Uangalie Daudi anasema nini kuhusu mama yake.
Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Daudi anasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Sasa kama Yesu alikuja kwa huu mfumo, Daudi amekuja kwenye huu mfumo, hata sisi tumekuja kwenye huu mfumo. Kwa sababu unakuta vitu vyetu haviendi. Sasa shida ni kwamba baada ya Yesu kujua kabisa watu wengi wamezaliwa katika huu mfumo, akaja kwenye mfumo huu, Mungu akamleta kwenye mfumo huu ili aje kuokoa watu ambao wamezaliwa katika huu mfumo. Kwa sababu Biblia inakwambia Yesu anakuja kwa ajili ya watu maskini, sio kwa sababu ya matajiri. Akasema mgonjwa hahitaji dokta, lakini mgonjwa mtu mwenye afya hahitaji dokta, lakini mgonjwa anahitaji nini? Dokta. Ina maana Yesu anakuja kwa watu ambao wanazaliwa kwa staili hiyo. Kwa staili hiyo kwamba baba hajapanga, mtoto amezaliwa, anakuja hapa anateseka. Sasa ndio sababu Yesu alipokuja kwa staili hiyo, Mungu akaja na kurekebisha sasa. Akasema hawa watu lazima wazaliwe mara ya pili, waokoke, wazaliwe mara ya pili, wazaliwe kiroho. Kwamba Yesu anakuja kutatua tatizo la watu kuzaliwa kimwili katika uharibifu, alafu wabadilishwe waende katika kiroho, katika haki. Sasa usipotambua hilo, unakuta unateseka. Unakuta unateseka, unateseka kwenye maisha kwa sababu hujui. Ukiangalia Jabez alipozaliwa, hebu tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 mpaka 10. Nyakati wa Kwanza 4:9 10. Sasa tunataka hii how to deal with the rejection. Sasa tunataka to deal na kukataliwa. Kwa nini watu wanakataliwa? Ukishajua kabisa kwamba ukianza kudili na kile kukataliwa, utaona unafanikiwa. Unadili, unajua kabisa kwamba ilishatokea hivi, ilishatokea hivi.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja nami, naye ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Tuko pamoja tu Mungu. Sasa Jabezi, mama yake alimwita Jabezi kwa sababu alizaliwa kwa nini? Kwa huzuni. Sasa wewe unajua mama yako alikuzaa kwa staili gani? Huwezi hata kumuuliza. Huwezi kumuuliza. Ukimuuliza ni laana. Anakuachia laana. Sasa Yesu ndo akaja kuleta solution. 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 Alafu hebu soma Yohana 1:12. Yohana 1:12. Ni vizuri tukajua vile vitu vya msingi ambao kwa nini hatufanyi vizuri. Sasa ukishajua, ukishaweza kudili na kukataliwa, lazima maisha yako yawe mazuri. Lazima ujue, usipojua ni shida. Tunaweza kukufundisha vitu vingine vingi sana, kumbe tumeruka vile vya msingi. Tunajenga nyumba juu ya ardhi ambayo haijawekwa nini? Msingi. Hebu soma Yohana 1:12.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Wale wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwamba ina maana wale wengine ambao hawajampokea Yesu sio wana wa Mungu. Sio wana wa Mungu. Sasa unapompokea Yesu, unajua kabisa unapewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Yaani unaondoka kwenye kule umeshazaliwa mara ya pili. Unaokoka sasa, unampokea Yesu na kuamini jina lake. Kwamba unaondoka kwenye ile hatua ya kukataliwa, sasa uko kwenye eneo la Mungu. Eneo la Mungu. Kuna watumishi wengi sana wa Mungu walizaliwa, mama yake alikuwa kahaba. Nadhani mnafuatilia kwenye mitandao imeandikwa. Lakini leo ni watumishi wakubwa. Baada ya kumpokea Yesu, kule sio walikuwa wamekataliwa, huku anafanya vizuri. Anafanya vizuri. Kwamba ukiona kabisa hiki chanzo kimeanzia kwa Yesu, kwa sababu Yesu naye alikuja kwa staili hiyo hiyo. Mwanaume anashika mimba, mwanamke anashika mimba, mimba sio kwako, unaambiwa na Mungu usimwache mwanamke. Story inaendelea kwa mila na desturi, inakuja inasumbua. Kwa na sisi tunakuwa tumeingia katika huo mfumo, na mfumo unatutesa. Na unatutesa kwa sababu ya ufahamu. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kila mahali ukienda kwenye kazi unakataliwa, unapata kazi leo, kesho upate kazi, unafanya biashara leo. Yaani ukitaka kujua kwamba unakataliwa, hebu jaribu kuangalia ni aina ngapi za biashara umeshabadilisha mpaka leo. Jiulize tu. Kwa sababu inataka kufanya kazi moja tu. Lakini leo angalia, umeuza mahindi, umeuza maharage, umeuza nyanya, umeuza, yaani kila siku na kazi. Unafanya kazi kampuni, unafanya kazi kampuni, unafanya kazi. Yaani kila siku una mawazo mapya. Kila mahali ukienda unakataliwa. Yaani ukija na wazo lako unafanya nini? Katika ulimwengu wa kiroho wanakataa, wana reject lile wazo. Huyu mtu mpaka anazeeka anakufa, hajafanya kitu cha maana. Amefungua makampuni 50 na hakuna hata moja limeendelea. Kwa sababu ukiona kabisa unajaribu, yani kila kitu ukiona wewe ni fursa. Na ile fursa ukiona sio endelevu, tayari umeshakataliwa. Mimi mwenyewe nimefungua makampuni 30. Mamangu akaniambia una laana. Nilisema tu moyoni sina laana, huu ni uzembe wangu tu. Kwa sababu hata moja hamna, hata moja limefanya kazi. Sasa unajaribu kukumbuka, unajaribu kuangalia katika ulimwengu wa kiroho. Kila unapokuja na wazo lako linakuwa rejected, linakataliwa, linakataliwa. Kila unapokuja na wazo lako una deal nalo kwa muda mfupi, utengeneze pesa, unaacha, unaanza kingine, unaacha, unaanza kingine. Kwamba umekataliwa. Na ukishakataliwa katika ulimwengu wa kiroho, huwezi kufanya vizuri huko unakoenda. Huwezi kufanya vizuri.
Huwezi fanya vizuri. Utakuwa na biashara. Kuna mtu ana biashara moja tu na ni bilionea. Coca-Cola ana biashara moja tu na ni bilionea. Colgate biashara moja tu, ana biashara nyingine. Toyota biashara moja tu. Toyota ashindwi kufungua benki. Mahali popote kuna magari yake, kuwa kuna benki ya Toyota. Unaweka pesa, ukinunua, watu wote wanauza spare za Toyota waweke pesa kwenye benki yake. Kazi moja tu. Henry Hayes analima nyanya tu. Kazi moja tu, amekuwa bilionea. Sasa hebu niambie leo biashara ngapi umefanya? Ni kazi ngapi umeajiriwa mara ngapi? Sehemu ngapi umekwenda? Kila mahali ukienda. Au kama ni mwanamke umetembea na wanaume wangapi? Kila mmoja anakuambia tu nitakuoa, nitakuoa, lakini wanafanya nini? Wanasepa. Au unasemaje brother? Si ndio ilivyo? Unakuta unajaribu unasema huyu labda ndo mzuri, kumbe hata sio mzuri. Huyu ni mzuri, kumbe hata sio mzuri. Hivyo hivyo. Siku zinazidi kwenda, inafika mahali uolewi tena, unakaa na watoto na unasema ngoja nilee tu watoto wangu. Sasa ni maisha gani hayo? Hiyo ni spirit of rejection. Kama ni kuolewa, inabidi siku unakuwa virgin, unakutana na mwanaume virgin, mnaoana, maisha yanakwenda. Ubadilishe mwanaume. Sasa kama unabadilisha wanaume, ni rejection. Huyu mtu ameona nini kwangu? Yaani ina maana kitu gani ameona akanikataa? Unajua ni kitu kibaya sana. Unamvulia mtu nguo, alafu unajiuliza anakaa na wewe siku chache, anafaa anakuja anakimbia au haonekani tena. Au anasema hataki kuoa. Una kitu gani ameona kwako? Ni katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna, kila mtu anaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho na kuja kwenye ulimwengu wa nini? Wa kimwili. Akishaona kitu kwenye ulimwengu wa kiroho, rejection, anaondoka. Unashangaa mbona mtu alikuwa mzuri sana, mbona amegeuka ghafla? Ni wewe ndo na spirit of rejection. Ile roho ya kukataliwa iko ndani yako. Sasa lazima upambane nayo. Na kupambana na roho ya kukataliwa ni wewe kupata sasa ufahamu kwamba ni hatua gani za kuchukua. Hamna haja ya kujaribu watu. Yaani watu wa kujaribu wewe. Yaani mtu anakuja na kujaribu wewe. Au unaenda kufanya kazi, unasema ngoja nijaribu kufanya kazi hapa kidogo, kama masuala sio mazuri naacha. Haitakiwi. Inabidi ukienda kwenye kazi ya mtu uwe kama Yusufu. Yusufu alifanya kazi kwa mtu mmoja tu, akatoboa. Kwa sababu yule mtu alitajirika kwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Sasa ni eneo la msingi sana kulizingatia kwamba usione, usikae tu, usiseme. Na kumbuka kuna statement hapa moja nasema the spirit of rejection is a curse. Yaani roho ya kukataliwa ni laana. Ni laana. Ile roho ya kukataliwa ni laana. Kwa sababu laana ndio inafanya mtu asisonge mbele. Laana ndio inafanya mtu anatangatanga. Anatangatanga. Anagusa hichi anaacha, anagusa hichi anaacha, anagusa hichi anaacha. Hiyo ni laana. Hasa kama roho ya kukataliwa ni laana, laana. Na tulishafundisha tukasema curse, laana na baraka ni kama giza na nuru. Giza na nuru. Unajua ni vitu vidogo sana. Tunaweza kufundisha vitu vikubwa sana, lakini vidogo, nataka uangalie vitu vidogo sana. Hii formula, tukikupa formula utaona kabisa vitu vikubwa vikija kwako vinaingia. Utaona Oyedepo akiwa anaongea hapa, unamuelewa. Unamuelewa Oyedepo. Unamuelewa Oyedepo. Kwa sababu elimu ya Nigeria ni kiwango cha juu sana brother. Ukiwa unamsikiliza Oyedepo, hicho ni kiwango cha juu sana cha injili. Sio kiwango kirahisi kuelewa. Ndio sababu Oyedepo aliitwa kwa ajili ya Nigeria. Kwa sababu wa Nigeria wako juu sana kwenye imani, kwenye uchawi, kwenye kila kitu wako 90%. Kwenye wizi 90%, kwenye uchawi 90%, kwenye imani 90%, mambo ya kiroho 90%, kwenye akili 90%. Wa Nigeria wamecover 90% ya kila kitu. Kwamba ukiona kitu unafundishwa na Mnigeria, ndio sababu nilikuwa nimekaa pale nyuma.